Kwenye baraza kivuli la mawaziri la ACT Wazalendo. Kitaaluma mimi ni mhandisi wa rasilimali maji na kilimo cha umwagiliaji, ambapo Waingereza wanaita Engineer in Water Resources and Irrigation. Sasa mimi ni keynote speaker katika round table coffee yetu, ambaye wajibu wangu ni kuwapitisha kwa nini tuko hapa na lengo ni nini, tunakwenda kujadili kitu gani. Lakini watu ambao ni wahusika wa jambo hili ni sisi sote tuliopo hapa, na ndio maana tumesema tuzitaje taaluma zetu, kwa sababu tunachotaka kukiandaa ukitengeneza kinahitaji taaluma zetu sana, na ndio maana hapa tuna engineer, tuna watu wa mambo ya kimahusiano, tuna watu ma public health expert, tuna wanasheria, tuna nani tofauti tofauti tuna taaluma tofauti tofauti ambazo tuko nazo hapa. Iwe changamoto kwetu sisi vijana kwa sababu tulikubaliana saa 10, japo kila mmoja na changamoto tofauti tofauti, ila tuweke mazoea ya sisi kuendana na muda. Inaweza isiwe hapa au kwingine kokote. Ukishaweka kwenye ratiba yako saa 10 kamili nitakuja, jitahidi au tuwe taarifa mapema. Ni muhimu sana kwetu sisi vijana ambao tunakwenda kuwa viongozi, itatusaidia mbele ya safari yetu. Sasa kama tunavyofahamu, Tanzania imeshazindua na kuruhusu mchakato wa utengenezaji wa dira ya taifa ya 2025 2050. Sasa dira ile ya taifa ya 2025 2050 ile sio ya chama cha siasa labda cha CCM au chama kingine chochote au ya ACT Wazalendo. Ile ni dira ya taifa ya Watanzania wote bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Sasa sisi vijana tunao wajibu mkubwa sana, sisi vijana tunao wajibu mkubwa sana kuwa sehemu ya mchakato na kuweza kutoa mawazo yetu. Ni jambo la ajabu sana, yaani dira ya taifa inachakatwa leo ya 2025 2050, alafu huko pembeni unaona kama ikuhusu. Ifika 2040 unaanza kusoma document. Na wakati kwa nao nafasi ya kuwa sehemu ya mchakato, ya kutoa mawazo yako, ya kuifahamu. Maana 2050 tutakuwa wazee. Wakati huo sasa sisi tunahadisia wajukuu wetu na vijana wetu, tuna narrate the process ilivyokuwa, lakini tuna narrate yale mawazo tuliyoyaota 2050. Tutakuwa tuna uwezo wa kujua tumefanikiwa kwa kiwango hiki, hapa tukufanikiwa, na hatujafanikiwa kwa sababu moja, mbili, tatu. Kwa hiyo mnaochakata 2050 kwenda 75 au 100, muanzie hapa ili wasaidie 2100. Sasa tukiwa part of the process itatusaidia sana. Sasa dira ya taifa kuna watu wengine hawafahamu kabisa, kuna wengine wanafahamu. Kwa faida ya wale wasiofahamu, tunaposema dira ya taifa maana yake ni ndoto ya taifa, yani natamani taifa liweje 2050 kwenye sekta mbalimbali, kwenye sekta ya afya, kwenye kilimo, kwenye miundombinu, kwenye teknolojia, kwenye kila kitu kinachohusu mustakabali wa maisha yetu. Tuna ndoto gani kama taifa? Kwa hiyo tuna set ndoto ya 2050. Alafu sasa tunakaa tunachakata, tunakwenda kuifikiaje ndoto hiyo 2050. Kwenye kuichakata ndo tunaleta sasa zile phase kwamba tutaenda kwa mitano mitano au twende kwa utekelezaji wa miaka 10 10 au 6 6 au mitatu mitatu, kadri itakavyowezekana na kadri tutakavyoamua kama taifa, ili kufikia 2050 tuwe tumeshafika kwenye lengo lile ambalo tunalihitaji. Sasa tukaona sasa kwa sababu ile kamati iliyoteuliwa wameshatangaza kwamba watashirikisha makundi yote, na sisi ACT Wazalendo na sisi makundi ya vyama vya siasa itakuwa ni sehemu ya watu ambao tutapata fursa ya kushirikishwa. Sasa je, tunakwenda kushirikishwa na sisi tunakwenda kusikiliza lecture ndo tukasikilize kule kwa mara ya kwanza, tupata fursa ya kushiriki ndo tukasikilize kuhusu dira kwa mara ya kwanza? Tukaona hapana, sisi vijana wa ACT tunayo fursa ya kuitana na kuelekezana na kueleweshana na kujadili na kuamua tunachokitaka ni nini na kupeana mapana kuhusu dira. Kwa hiyo hayo niliyoeleza.
Kwa ufupi ndo malengo haswa yaliyotukutanisha hapa. Lakini tunapokuja kuzungumzia dira ya taifa tuiambatanishe na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, dira kuu ya taifa ya Tanzania tuiambatanishe na ajenda ya Afrika ya 2063 ambayo ilisainiwa mwaka 2013 kwenye maadhimisho ya kuanzishwa kwa Africa Union. Kwa Africa Union walikuwa wakiazimisha, viongozi wa Afrika ambao ni wako kwenye Umoja wa Afrika waliazimia na kukubaliana waweke malengo ya Afrika itakapofika 2063. Tuwe tuna Afrika ambayo inajitegemea, yenye amani, yenye kuweza kujiendeleza kiteknolojia, kimiundombinu na kadhalika. Kwa ukisoma ile AU agenda 2063 tutapata mapackage nyingi sana na promise 2063 kama Afrika. Na watekelezaji wa hiyo ajenda ni sisi nchi washirika wa Umoja wa Afrika. Kwa tutakaposema tunaenda kutengeneza dira 2050, tusisahau tuliahidi Afrika kwamba na sisi tutakuwa sehemu ya kuijenga Afrika. Kwa hiyo tuiambatanishe. Lakini wakati huo huo tuko kwenye East Africa Community na tuna promise ya East Africa Community. Mojawapo ya promise ni kwenye common currency. Na ndio maana hadi sasa hizi tuko kwenye kitu kinaitwa tumesha ratify ile retreat ya Africa Continental Free Trade Area, AfCFTA. Ile ni kwenda kwenye common market, lakini ikiwa imebaki kwenye issue kwenye difference ya currency, kwamba tunaruhusu soko huria, lakini soko ambalo linakwenda kuondoa zile tariff barriers kwenye maeneo yetu ya mipaka kwenye nchi zetu za ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Lakini je, zile thamani ya fedha, Kenya na currency yake, Tanzania tuna currency yetu, Rwanda tuna currency yao, mjadala ukaenda hapo. Kwa hiyo tunakwenda kwenye malengo ya common currency. Huko nyuma tulikuwa tuna fedha pamoja Afrika Mashariki, lakini tunakwendaje mbele? Ni sisi kuamua, sababu sisi tunakuwa viongozi, tunapush ajenda gani kwenye dira yetu ya taifa in relation na nini na East Africa Community ambayo tulionayo sasa. Kwa kuna malengo ya East Africa Community na tuna dira ya taifa, lakini tuna ajenda ya Afrika. Kwa haya yote tuyafanyie reflection ili tuweze kupata kitu kilichonyoka kama taifa. Lakini mbali na yote hayo, licha ya kwamba kuendelea na hii michakato, tayari sisi ACT tuna kitu mkononi. ACT tarehe 18 mwezi wa pili tulizindua ahadi ya ACT Wazalendo kwa Watanzania ambayo iliitwa ACT Wazalendo Brand Promise. ACT Wazalendo Brand Promise pia nayo ni ndoto. Siku ACT Wazalendo ikishika dola itawafanyia nini Watanzania? Tulieleza mambo mengi sana, lakini ajenda yetu kubwa kwenye ile ACT Wazalendo Brand Promise ikawa ni kufungamanisha mifuko ya hifadhi ya jamii na bima ya afya, kumhakikishia Mtanzania huduma na matibabu bora bila kuwa na vifurushi. Na ndio maana mtaona ACT Wazalendo tulisimama mstari wa mbele usiku na mchana kupinga muswada wa bima ya afya uliopitishwa ambao umesainiwa sasa umekuwa sheria. Tulipinga kwa sababu ule muswada uliopitisha ulikuwa na vifurushi, yaani kwamba kuna mtu atalipa bima ya 300,000, kuna mwingine kuna 180,000. Ukishaweka package, maana yake hiyo sio universal health care. Maana yake kuna tiba ya mtu wa 300,000 obvious na kuna tiba ya mtu wa 180,000. Sasa sisi kwenye huduma ya afya, ndoto yetu na ahadi yetu kwa Watanzania ni kuondoa vifurushi. Kila Mtanzania anastahili kupata huduma na matibabu bora. Sasa tutafikaje? Tukuonyesha hadi njia ni kufungamanisha mifuko ya hifadhi ya jamii na bima ya afya. Kwa hiyo tubaki tunajadili financing mechanism, lakini wakati huo tulishatatua tatizo la kila mmoja astahili kupata hiyo huduma ya afya. Kwa hiyo na sisi tufanye reflection ya dira hii, tuangalie na nani yetu na ACT Wazalendo Brand Promise. Sasa sisi ni vijana, vijana tunaaminika kwamba ndio think tank. Sio mbaya kwamba tayari chama kishatoa ACT Wazalendo Brand Promise, lakini hapa kwenye mawazo yetu tukachakata tukaona hata kwenye Brand Promise yetu tuna moja mbili tatu, tuongeze hivi vitu, tupunguze kitu fulani. Tunakishauri chama sasa bwana, sisi vijana ambao tunaiona moja mbili tatu tunashauri hivi. Sasa tukashauri wakaiboresha. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo nimejaribu ku highlight tupate uelewa.
Ni nini hasa tunakwenda kukijadili? Kwa hiyo mimi sio nayehubiri kwamba 1 2 3, sitoi lecture. Kwa hiyo hapa tunajadili, na ndio maana nikasema round table coffee discussion. Najua wapo wanajua vitu vingi, tupitishane. Baada ya kupitishana, tutatoka na maazimio ya kuishauri ngome yetu ya vijana, na mwisho wa siku ngome ya vijana ifanye press conference ya kutoka na uelekeo wa ngome ya vijana ACT Wazalendo. Tuna mawazo haya kuelekea kwenye kuchakata dira ya taifa. Kwa hiyo kwa kusema hayo, niseme karibuni kwenye mjadala, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama keynote speaker na mtu wa kuwapitisha, tayari mjadala nimeufungua rasmi, na nichukue fursa hii pia kumkaribisha moderator of the session, ataweza kutuongoza ili tuweze kwenda vizuri. Karibu sana moderator of the session. Asanteni sana.
Shukrani sana. Mimi nilitegemea tunakaa kwenye round table. Sasa nitaruhusiwa kukaa ama natakiwa kusimama hapa kwenye podium?
Wewe tutakuwa nazunguka zunguka kusembezea mic slow slow.
Sawa, ACT Wazalendo.
Taifa kwanza, leo na kesho.
Lazima tusalimiane salamu ya chama kwa sababu vijana tuliokutana hapa wote ni wa ACT Wazalendo. Na kama mtu hana kadi akimaliza anifuate apate kadi yake. Mimi ndo nitamlipia kabisa kwa sababu sitofurahia tuwe tuna kijana ambaye tunakaa naye hapa tunajadili mambo mazuri kwa niaba ya wanachama wenzetu wa ACT Wazalendo, alafu akatoka kwenda kupambana kwingine wakati chama sahihi ni ACT Wazalendo. Baada ya kusema hayo, mimi naitwa Shangwe Ayo kama ambavyo nimetambulishwa na keynote speaker ndugu naibu waziri wa ardhi, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, na mimi ni naibu waziri kivuli wa mipango, uwekezaji na hifadhi ya jamii, na kwa cheo ambacho nilikabidhiwa ama niliteuliwa na chama changu ACT Wazalendo kupitia ofisi ya kiongozi wa chama, maanake ni kwamba hii session ya leo ni muhimu sana kwangu, na nimshukuru sana Ndolezi kwa kuniambia ni moderate kwa sababu Mheshimiwa Waziri sasa Kitila alipotangaza ile tume ya watu 22, mimi nilijiuliza maswali kama ambayo anajiuliza Ndolezi kwamba kwanza timu yake haija reflect population ya ukweli ya Watanzania. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inatuonyesha 77% ni vijana kuanzia umri wa miaka 0 mpaka 35. Kwa hiyo tulitegemea kati ya watu 22, yani hamna at least nusu vijana ambao wanajielewa, ambao watashirikiana na wengine kwa ajili ya kutengeneza dira ya 2050. Lakini kwenye uelekeo wa dira ya 2050 lazima kwanza tufanye reflection ya dira ya 2000 mpaka 2025. Wapi tulipatia, wapi tulikosea, ili tukienda kutengeneza dira ya 2050 isiwe tena tunarudia makosa yale yale. Niwakumbushe tu kidogo, na nikishawakumbusha hapa nitaanza kumove mic around kwa kuuliza maswali chechemuzi ili tuanze kuongea, na nitafurahishwa sana kwa sababu tunapata kurekodiwa baadaye, watarusha iki session yetu huko mitandaoni na sehemu nyingine kwa vijana wenzetu kuweza kupata mawili matatu. Ukitoa mic unajitambulisha tena jina lako na kuanza kuongea utakapoanzia. Tukumbuke kwamba kwanza historia ya dira ya 2000 mpaka 2025 ilianza baada ya rais wa tatu hayati Benjamin William Mkapa kuona kuna umuhimu sasa wa kutengeneza malengo yenye kikomo cha muda, baada ya azimio la Arusha na maendeleo ya nchi kuona kwamba okay, haya reflect muda maalum. Then hayati Benjamin Mkapa, rais wa awamu ya tatu, akaona kuna haja ya kutengeneza dira ya maendeleo ambayo itakuwa ina kikomo, na baada ya hapo ifanyiwe evaluation kuona kama je, tuliyoyapanga, tuliyoyanuia ama kuyatilia nia yamefikia kiwango gani. Kwa hiyo mwaka 1995 ikaanza kutengenezwa dira hii ya 2025, 1999 ikazinduliwa na rasmi ikaanza kufanya kazi mwaka 2000. Kwa hiyo hiyo kidogo ndo historia kidogo ya kwa nini ilitengenezwa dira ya taifa 2000 mpaka 2025. Na ilisema yenyewe inaangalia mambo makubwa matano. Na sasa kwenye kufanya reflection ya hiyo dira ni kuangalia haya mambo matano, je, yamefikiwa? Kama hayajafikiwa, je, tunafanyaje? Nini kifanyike?
Ili tukienda kutengeneza nyingine 2050, then haya matatizo yaliyotokea yasitokee tena. Jambo la kwanza, na mtanisamehe nitasoma haya mambo matano kwa Kiingereza kwa sababu inaonekana miaka ile bwana Waingereza walikuwa wengi sana nchini.
Walikuwa wengi kwa Kiswahili.
Kwa sababu ile dira ilitoka, nitasema kwa Kiswahili, lakini ile dira ilitoka kwa lugha ya Kiingereza. Maanake ni changamoto pia kwamba si Watanzania wote wanajua hii lugha ya kigeni. Kwa hiyo hata 2050 tujitahidi tukitoa tu embrace lugha yetu ya Kiswahili, kwamba itoke kwa lugha ya Kiswahili ambayo hata bibi yangu pale ya Mkono Mashariki pale akisoma anaelewa au wanamaanisha kitu gani. Jambo la kwanza dira ile ilisema litafanya ni high quality livelihood, kutengeneza maisha bora. Maisha bora maana yake watu wataishi kwenye nyumba nzuri, watapata chakula, watapata elimu, uchumi wa mtu binafsi binafsi utakuwa. Hilo ni kitu cha kwanza ambacho ile dira ilikuwa inafanya, ilisema itafanya kwamba kuanzia 2000 mpaka 2025, tukifika 2025 leo nikimgusa Ishika, nikienda kwake nitakuta maisha yake yamepiga hatua fulani. Nitakuta tena hana kilio cha kuishi chini ya $1. Na sasa kwa pamoja kama vijana tutaangalia, je, kweli mpaka sasa hivi 2023 tunamalizia mwishoni Disemba, tunaenda 2024, je, tumefikia hilo lengo ambalo kama taifa kwenye dira tulijiwekea? Na kama bado, nini kifanyike? Kwanza nini kilisababisha, nini kifanyike kuelekea kwenye uandaaji wa hiyo Vision 2050, lakini pia nini kiongezeke ili kutengeneza ama kuimprove haya maisha bora kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wetu tupige hatua. Jambo la pili kwenye ile vision ilikuwa peace, stability and unity. Kuna amani, kuna umoja, au tuna ile amani ya kwamba tuna amani ya uoga? Je, tunaishi kwa sababu tunaogopa kesho yetu ama tunaishi kwa sababu kuna ile amani ya kweli? Kwa hiyo hiyo ni dira ambayo ni jambo la pili kwenye dira 2025 ilikuwa inasema kwamba mpaka 2025 hayo tuzidi kuyasisitiza, na ukisoma ile dira vizuri wanakuambia haya yalikuwepo baada ya kupata uhuru, ila ni muhimu kuyasisitiza. Sasa kama vijana, je, kweli do we have peace? Do we have harmony? Do we have unity? Tutaulizana hapa kama hakuna, nini kifanyike? Kwanza kwa nini hayo hakuna na kwa nini kifanyike? Na kwenye kuendelea uandishwaji wa kwenye kuandika vision ya 2050 nini kifanyike? Jambo la tatu ni good governance. Good governance, unajua utawala wa sheria, demokrasia, mambo yote yale yanayotuhusu sasa sisi hapa. Kwa hiyo najua hiyo tutaongea sana. Je, tuna utawala wa sheria? Je, kuna demokrasia nchini? Kwa hiyo hapo itabidi tuongee pia. Kwa hiyo ile dira pia ilisema tukifika mwaka 2025 tuwe tuna good governance. Jambo la nne, a well educated and learning society. Tuwe na jamii iliyoelimika na kujifunza. Je, tunayo hiyo jamii? Kama tunayo, je, hiyo elimu yetu pia nayo inatusaidia? Kwa hiyo ni vitu vingi leo ninaamini kwenye round table coffee hii nitapata maswali mbalimbali. Na jambo la mwisho kwenye ile dira ambayo ni mambo matano ambayo nimesema mpaka 2025 tunahakikisha tutakuwa tumefanikiwa ni a competitive economy capable of producing sustainable growth and shared benefit. Na walisema zaidi ukisoma kwamba ile dira yetu ya 2025 tukifika pale tutakuwa tuko kwenye uchumi wa kati. Hatutategemea tena jembe la kilimo, tutakuwa tuko kwenye industrialization hapo katikati. Leo hii tutakuwa hatuna tena shida 2025 ya mkulima kusema hana soko, maana masoko yatakuwa yametengenezwa. Kwa hiyo tutaangazia pia na upande huo wa uchumi. Baada ya kusema hayo, sasa tunafungua mjadala wetu rasmi na mimi nitaanza kuuliza maswali yosema, je, kwa haya mambo matano ambayo dira yetu ilisema, tukishamaliza kuyaeleza haya, tutasema nini kilitokea, kwa nini, nini kifanyike, lakini mapendekezo yenu sasa kwenye uandishi wa dira 2050. Ukiwa unatoa mapendekezo yako utaoanisha na dira ya Afrika 2063. Na swali kubwa ambalo tuko nalo jioni ya leo ni kwamba kwa nini kama nchi hatujawaza na sisi tutengeneze dira ya 2063? Mimi nikawa najiuliza maswali nikasema, darasani Wote mmesema mna profession, wote tumeingia darasani tumesoma. Ili kupata mtu wa kwanza kwa tumefanya kompyuta hivi tunapiga hatua na Afrika. Hilo ni swali lingine lazima tuangalie. Ameongea sana vizuri kuhusu East African Community. Tunaona kila siku, mfano juzi tu Mheshimiwa Ruto ametangaza patakuwa panaanza kuwa na free visa for Kenya. Je, can we go with that pace? Of course anaandaa AFCON, lakini na sisi je, kuelekea yule anatengeneza namna ya kuvutia tourist zaidi, kuvutia fedha nyingi zaidi kwake, na sisi kama nchi je, mfumo akili yetu, mawazo yetu yataelekea upande huo? Swali la kwanza ambalo nauliza jioni ya leo na nitaanza kumoderate session yangu ni je, yale mambo matano ambayo dira ya mwaka 2025 2000 mpaka 2025 yalisema yatatimizwa. Je, yametimizwa? Kama ni ndio, kwa asilimia ngapi? Na kama ni sio, kwa nini? Na mnahisi nini kifanyike? Kwa hiyo naomba nianze, mtu wa kwanza ambaye yuko tayari anyooshe mkono, mimi nitaanza kutembeza mic. Haya, mtumwa wenu anaanza kazi. Haya, mimi msiponyosha mkono naanza mwenyewe. Naona kaka wa mbili pale anataka kuongea wa kwanza. Macho yako yamenionyesha unataka kuwafungulia wenzio the session, so naomba nikukaribishe sana. Karibu. You can sit. Ni round table ama unataka kusimama, maamuzi ni yako.
Haya, mimi napenda kusimama.
Karibu sana. Karibu.
Asanteni ndugu vijana. Moderator ametupitisha kwenye mambo kadha wa kadha ambayo kiukweli tutakiwa tuyajadili. Ukilinganisha sera ambazo amezisema hapa, dira ya mwaka 2000 na mwaka 2000 ambayo tulikuwa amemaliza kuitaja hapa, kuna mambo mengi sana kwenye jamii ukiangalia hayajafikiwa. Moja ya mambo ambayo hayajafikiwa, kwa mfano kwenye sera ya kwanza quality life, ambayo ni maisha sawa kwa Watanzania. Ukiangalia maisha mengi, Watanzania wengi bado wanaishi kwenye umaskini, na umaskini mwingi umesababishwa pengine na viongozi, hasa ni viongozi ambao unakuta mali ambazo ilibidi wapewe Watanzania, mara nyingi wanakuwa wanajilimbikiza viongozi. Kwa hiyo wananchi wanakuwa na still wanabaki kwenye maisha ya umaskini, viongozi wanakuwa wanajilimbikiza mali. Kwa hiyo ukiangalia kwenye maisha magumu ya Watanzania yamesababishwa na viongozi wenyewe. Kitu kingine kwenye peace, stability and unity, hii kwa serikali ya sasa hivi iliyopo madarakani, serikali haiwashirikishi wananchi. Kwa hiyo unajikuta kwa mfano kama utendaji wa polisi unakuwa una matabaka, yaani wananchi hawaipendi polisi kwa sababu polisi wanapotaka kufanya kitu chao hawashirikishi wananchi. Unajikuta tu wanatumia nguvu, mwisho wa siku peace inaharibika na mambo mengine, unity na ushirikishaji wa wananchi katika kuamua mambo basi inakuwa ni changamoto. Kwenye hii changamoto ya good governance hapa anazungumzia kwenye, ukiangalia sasa hivi nchi yetu kwenye swala la good governance ni kwamba tumeshafeli, kwa sababu uongozi bora una misingi yake. Kwa hiyo kama uongozi unakuwa haufuati misingi ambayo tayari kama taifa umejiwekea, kwa hiyo tayari mnakuwa tayari mmeshafeli, kwa sababu kwenye good governance kuna vitu ambavyo kama serikali inabidi ishirikishe wananchi. Inapo wananchi wanajikuta hawashirikishwi, kwa hiyo unajikuta wanaamuliwa tu cha kufanya, wewe ufanye hivi ufanye hivi, maana mwisho wa siku tayari uongozi sasa unakuwa umeshafeli. Kwa hiyo hata viongozi wanaposhuka chini wanajikuta wanakosa support kwa sababu wanakuwa hawajashirikishwa jambo ambalo linakuja mbele yao. Kitu kingine hapa kwenye education, kwenye elimu tunayotumia hadi sasa hivi inakuwa kidogo ina changamoto kwa sababu inakuwa imebased sana kwenye theoretical rather than practical. Kwa mfano, kwa sisi ambao tumesoma masuala ya afya, ukitoka chuoni unaweza ukaenda kufanya moja kwa moja kitu ulichokisomea, lakini kuna baadhi ya kozi unaweza ukatoka chuoni ukienda real life kwa mitaani unajikuta kabisa hamna kabisa ulichokisoma na mitaani ni tofauti kabisa na ulichokifanya. Sisi kipindi tunasoma ulikuwa unafundishwa practical labda ya kushika kitu fulani kwamba utafanya utafanya utafanya. Unapoenda mazingira yako ya kazi unajikuta hicho kitu ulichofundishwa ni tofauti na unachoenda kushika kule. Kwa hiyo hapo tayari moja kwa moja elimu inakuwa bado haijasaidia maisha halisi ya Watanzania. Kitu kingine kwenye elimu hapa, elimu yetu inakuwa na muda mrefu wa kukaa shuleni. Unajikuta mtu Amezaliwa amekulia chuoni hadi ana maisha yake labda miaka 20 yuko shuleni. Unapomwachia anaenda mitaani, unamwambia akajiajiri, wakati wewe tayari bado uko ofisini na umeshazeeka, inakuwa ni changamoto, kwa sababu unajikuta zile nafasi zote ambazo zinatakiwa kijana akae na aelimishe jamii, atumie ujuzi wake aliyopata chuoni, unajikuta bado wazee wanakuwa bado wamehost zile position. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Sasa unajikuta sasa vijana asilimia nyingi wanakuwa wanakosa sehemu ya kufanya kwa sababu wazee wanakuwa wamekava hizo nafasi. Kwa mfano kwenye swala la afya ya Tanzania, mara nyingi kwa mfano wanavyosema kwamba vifurushi kwa Watanzania inakuwa kweli na madaraja, kwa sababu unaweza kukuta mtu mwenye kipato cha chini ndo anajiunga kifurushi cha hela ndogo. Kwa hiyo unapoenda hospitali kutibiwa, unajikuta vipimo utakavyopimwa ni kulingana na hela yako. Vipimo dawa utakazopewa ni kulingana na hela yako. Kwa hiyo unapojikuta sasa, unajikuta afya inakuwa bado ni tatizo, kwa sababu utatibiwa tu kulingana na kifurushi chako ulicholipia. Mimi kwa hapo naomba niishie hapo, asanteni sana.
Asante. Asante sana. Muda naongea, kaka yangu daktari kutoka Muhimbili amefanya nikumbuke kitu kidogo, na kipindi nitampa mtu mwingine mic akipata usawa wa kujibu itapendeza sana. Na alivyogusia masuala ya elimu. Unajua sasa hivi kila mwaka vijana wengi zaidi wanamaliza shule. Na mnajua tukienda kule shule sasa hivi ukienda ukamkamata mtoto wa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ukimuuliza mpango wako, anakuambia nikimaliza shule nataka nipate kazi yenye kipato cha chini cha milioni 1. Baada ya hapo nijenge nyumba nzuri, niendeshe gari nzuri. Kila mtoto ana ndoto akitoka akaajiriwe. Lakini kati ya kitu ambacho dira yetu hii ya 2025 haijasolve kabisa ni upatikanaji wa ajira kwa vijana. Na hapa tupo vijana wengi ambao kwa pamoja tunaweza tukajadiliana, mnafikiri nini kifanyike ili tukiandika dira ya 2050 tuhakikishe kunatengeneza mwanya zaidi wa kwanza vijana kupata ajira na kujiajiri. Kwa hiyo naomba nikupe mic, kaka yangu pale amenyosha mkono, naomba nikupe mic kama nilikwambia unajitambulisha, alafu unatoa mchango wako. Karibu sana.
Asante, na ningependa kuuliza kwamba ukisimama ndio imeisha au unaweza kukaa utarudia?
Unarudia, unarudia, unarudia. Na dialogue.
Sawa, mimi nina hoja zangu mbili halafu sawa, mimi ninaitwa Amiri kama nilivyojitambulisha. Nina hoja zangu mbili, lakini pia ningependa kushauri kitu, tungepeana time frame, tuzungumze kwa muda gani, maana wengine tunajijua.
Dakika tano tano.
Sawa, nitazungumza hoja mbili za kwangu, alafu kabla sijamaliza utanikumbusha kuhusu swali lako nijaribu kujidadavua kidogo kwenye hayo mambo, kwa sababu ili tuweze kuwa na document na implementation nzuri ya dira ya mwaka 2050 lazima kama ulivyosema tupite kwenye failure ambazo dira ya 2025 imeshindwa kuperform.
Asante.
Mimi sitapita kama mwenzangu mambo yote, nitajaribu ku highlight mambo mawili ambayo ni makubwa ambayo siwezi hata kuyamaliza. Swala la kwanza ni performance yetu kwenye masuala ya kwenye good governance, lakini pia kwenye masuala ya uchumi. Kadri siku zinavyozidi kwenda, ukipima kuanzia nchi imepata uhuru mpaka hapa tulipofika, regardless, tuna hizi document ambazo ziko well drafted, utaona nchi badala ya kusonga mbele ni nchi inarudi chini. If we are being critical, ni kwamba ukiangalia performance ya good governance kwenye baadhi ya maeneo wakati wa kupata uhuru ni bora sana kuliko sasa hivi. Mwaka 1992 wakati inakuwa submitted ile report ya Honorable Justice Nyalali, Kuna vitu vilikuwa discussed mule, vitu vingi sana, lakini overall ilikuwa ni mambo mengi sana ya good governance, na wakawa wamependekeza baadhi ya wao waliita draconic laws ziwe punched, zitolewe kabisa kwenye statute laws ambazo zilitengeneza maisha magumu kuanzia kiuchumi, kijamii na kwenye masuala mazima ya demokrasia.
Yeah.
Serikali ikaamua kuignore sehemu kubwa sana ya mapendekezo ya Nyalali. Mpaka leo baadhi ya sheria ambazo zilipendekezwa ziondolewe, zifutwe kabisa, hazijawahi kufutwa. Leo rais akiamua kuzitumia au mamlaka ikiamua kutumia zile sheria ambazo zilipendekezwa zifutwe, na zimekuwa zimepigiwa kelele na ripoti nyingi. Imepiga kelele ripoti hiyo, imepiga mwaka 98 ripoti ya Kisanga, imepiga mwaka 2014 ripoti ya Justice Joseph Sinde Warioba, and mpaka leo tunaendelea kupiga. Pamoja na kuwa na hizi documents nyingi, bado kuna uhuni mwingi unaendelea kufanyika. Angalia kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2020, sheria ngapi zimetungwa ambazo kimsingi zina impact kubwa sana kwenye demokrasia ya nchi hii. Ni kwa namna gani katika kipindi cha mwaka 2010 2000 mpaka 2020 mahakama zinakuwa ni kama kamati ya Chama cha Mapinduzi. Yaani inafanya ni mara ngapi state agency ambazo kwa mfano NEC, ambazo kwa mfano yani kwenye zile nyanja ngumu za ambazo zinahitaji impartiality na neutrality, watu wanaact kama chama. Ni mara ngapi tumetry, tumeattempt kutengeneza baraza la vijana? Pressure ilikuwa kubwa mpaka 2015 ambapo imetengenezwa sheria ya baraza la vijana la taifa. Baada ya hapo nini kilitokea? Tumekuja na mkono wa sheria wa marehemu Dr. Magufuli. Tumefanikiwa Zanzibar kutengeneza baraza la vijana la taifa, lakini pase ni kama UVCCM. Lakini nasema nini? Nasema ni kwamba tunapozidi kwenda mbele ni kama tunazidi kupotea. Turudi kwenye masuala ya kiuchumi, na hapa nitajibu swali lako dada Shangwe. Nchi yetu haina national agenda kwenye masuala ya kiuchumi. Inategemea ni nani aliyoko madarakani na anawaza nini kwa kipindi hiko. Katika kipindi ambacho nimeanza kufuatilia haya masuala, tunajua Kikwete alikuja na hoja gani kuhusu kukomboa uchumi? Alikuja na madrafti mengi, akaja na kilimo kwanza, akaja na mambo mengi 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 mengi. Mheshimiwa alipokuja Magufuli akaswipe yote haya, akasema tunakwenda Tanzania ya viwanda. Guys, mnaendaje Tanzania ya viwanda na wakati kilimo hakijakaa sawa? Wanahistoria wote watatuambia Industrial Revolution ya America, Industrial Revolution ya England ilitanguliwa kwanza na Agrarian Revolution. Tengeneza kwanza malighafi za kuzalisha viwanda vyako. Huwezi kuwa na viwanda alafu unategemea importation ya malighafi kutoka nje alafu uuze tena, utakuwa unafanya nini? Kwa hiyo tutengeneze kwanza kwenye hii sera yetu tuwe na national agenda kuhusu sekta nyeti. ACT Wazalendo KC mara zote huwa anasisitiza katika hizi sekta zote, ni sekta ya kilimo pekee ambayo haina sheria fiscal law ya kilimo. Ukienda mining unakuta Mining Act, ukienda sijui nini unakuta kuna sheria zake, sijui Water Management Act, sijui na nini, environment. Lakini kwa nini hakuna sheria inayoregulate kilimo per se? Lakini huku ndo backbone, ndo backbone. Kwa kujibu swali lako kuhusu elimu sasa, na nimemaliza hoja zangu, naenda elimu. Alongside ya hii mitaala yetu, alongside tukiwa na mitaala rasmi hii, tuweke mitaala ya alternative biolojia. Kwa nini tusiwe na elimu ya mazingira ambayo itamsaidia huyu mtu? Kanda ya Ziwa tunajua kilimo, ufugaji wa samaki, uvuvi ndio nyenzo. Kwa nini hawa watu wasipelekewe mtaala utakaowafundisha masuala ya uvuvi na ufugaji wa samaki? Kwa nini Iringa wasipeleke masuala ya uvunaji wa misitu? Kwa nini Zanzibar wasipeleke masuala ya uvuvi na masuala ya usafirishaji wa majini? Hili tuliangalie pia kuwa na mitaala alternative. Kwa sasa naomba niishie hapa, niweke kipaza sauti sehemu nyingine. Asante.
Nakumbuka kiongozi wa chama alisema haya maneno, alisema kingine kinachofanya kuturudisha nyuma kama nchi ni vile ambavyo kila chama Ikifika wakati wa uchaguzi kinatengeneza ilani kulingana na matakwa yake ya inavyoona. Yaani tunaweka dira pembeni, alafu CCM inakuja na mawazo yake ya uchumi wake, ACT inakuja na mawazo yake, Chadema wanakuja na mawazo yao, na vyama vyote 19 vinakuja na mawazo yao. Akasema inashindikana vipi vyama vyote viwe vina dira mkononi, vyote viangalie sisi kama Watanzania tunataka kwenda wapi, alafu kwenye kutengeneza ilani zetu tushindane tu strategies on how kufikia yale malengo. Kaka Mshenga, wewe unafanya research, unafahamu mambo mengi, kama ukiweza kujibu na hili swali tutakushukuru sana. Karibu. Baada ya hapo, kaka yangu utajitambulisha na kutoa mchango wako. Karibu sana.
Asante sana mwezeshaji. Kama nilivyotambulishwa na kujitambulisha, mimi naitwa ndugu Mshenga, Mshenga Juma. Ndugu Shangwe amegusia jambo moja la muhimu sana kuhusiana na tofauti za kiilani kuelekea kwenye maendeleo. Ifahamike kuwa kila chama kinatengeneza ushawishi wake kwa ajili ya kupata nafasi kwa wananchi. Kwa hiyo sio rahisi kuona siku moja hivi vyama vyote vinaweza kuwa na kitu kinachofanana alafu yani vikawa na vitu vinavyofanana kwa pamoja. Hilo tusitarajie kwa siku za karibuni. Sasa mimi na nilikuwa nataka ni challenge kidogo mjadala wetu hapa kidogo, alafu nipite kidogo kwenye historia na vitu vingine, kwa sababu mimi na imani kwamba swala la dira ya taifa hili mwaka 1995 kama ilivyo mambo mengine kama katiba hayakuhusisha kwa kiwango kikubwa ushiriki wa wananchi. Kwa hiyo yalikuwa yamebeba matakwa ya wanasiasa wachache ambao waliwaza wenyewe, waliamua kwamba wanawaza kwa niaba yetu. Hata ukiona hiyo dira ya mwaka 2025 ilikuwa na mlolongo huo huo. Sasa kwanza napongeza walioandaa shughuli hii kwamba tunaweza tukaingia kwenye mlolongo ule ule ambao Profesa Kitila Mkumbo ameanza nao. Ipo hoja watu wana challenge kwamba watu waliochaguliwa kwenye kamati hiyo ambayo inaenda kuendesha huu mchakato kwa maana ya kupita kuchukua maoni haireflect, yani watu hawareflect au Watanzania. Sasa sisi vijana huwa tunapenda kujipakulia minyama kuona kwamba ni vijana ndio sio wengi, lakini kimsingi licha ya kuwa vijana si wengi, lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba ni tabaka chache la wasomi ndio limebebeshwa hiyo dhima, na nilikuwa na mashaka au wasiwasi kidogo wakati wa kujitambulisha. Ndugu Ndolezi alikuwa analazimisha utaje profession yako, yani utaje utaalamu au usomi wako. Sasa naona hiyo kwa upande wangu ni nzuri, lakini si nzuri sana, kwa sababu tutarudia makosa yale yale ambayo ya kufanya tabaka dogo la wasomi katika nchi hii ya watu zaidi ya milioni 60 ambao wasomi wenyewe sidhani kama wanafika milioni 10 kuwaza au kupewa nafasi kubwa zaidi ya hawa watu, kwa sababu tunavyosema National Development Vision, mbali na kuitwa majina ya Kiingereza, lakini wanayoishi na kuitekeleza na ambao wanatakiwa kufanywa reflection ni wananchi walio wengi. Kwa hiyo nadhani ipo haja hata sisi kwenye mjadala midogo midogo ya namna hii tushirikishe watu ambao ni pengine ni nje au zaidi kutoka hapa tulipojikusanya leo, kwa sababu wapo wasomi wanao challenge hiyo dhana ya intellectual. Ndio tangazo letu limesema intellectual round table coffee meeting. Kwa hiyo ni challenge. Next time najua huu mjadala hauwezi kuisha kwa siku moja au kwa masaa mawili. Zaidi ni kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba hii nchi haina national agenda, na naomba kutofautiana na kakaangu alitangulia, alisema kwamba hatuna national agenda, lakini kimsingi tunayo national agenda na ndio hilo tukusanya hapa. Lakini je, inafahamika na kutekelezwa? Inabeba hayo matakwa, matarajio ya watu? Nchi yetu iliyopata uhuru mwaka 61, Watanzania walikuwa na matarajio ya kwamba sasa tutakuwa huru, Taifa tunalojitegemea, tunaweza kufanya shughuli zetu na mambo yetu. Kwa hiyo kutoka pale wakawa wanajitengenezea taratibu zao hao wananchi. Kwa hiyo wanaona hili ndio tunalostahili, lakini kwa bahati mbaya kwenye fungati hiyo ya uhuru, Profesa Shivji anasema walienda fungati na huo uhuru alafu kaenda nao fungati ya uhuru alafu kaenda na uhuru wenyewe. Sasa baada ya uhuru, hizi National Development Vision nadhani hii ya 95 25 ni ya tatu kama sikosei. Ilianza ile ya kwanza ambayo ilikuwa ni uhuru na kazi, ambayo ACT naona wamesema kazi na bata. 2004 uhuru na kazi na kazi na bata, nadhani ni vitu vinavyoshabiana. Pengine ACT inaona bado matunda ya uhuru Watanzania wengi hawajaenjoy. Kwa hiyo ndio maana wanasema watu wafanye kazi lakini wapate matunda ya kazi zao. Na ndio ilikuwa slogan ya kwanza ambayo ndio kwa ndio dira hiyo, watu wafanye kazi lakini waenjoy huo uhuru wao, kwa hiyo matunda ya kazi yao wayaone. Lakini mpaka kufika mwaka 1967 nchi yetu ambayo chama kilichokuwa peke yake wakati huo, chama cha TANU, kilizindua hiyo iliyoitwa Azimio la Arusha, ambayo lilikuwa ni tamko la kimaongozo, chemchemi ya falsafa na nini za chama cha TANU wakati huo na serikali kwa ujumla, kwa sababu ilikuwa ni serikali ya chama kimoja. Sasa Azimio la Arusha lilikuwa limezungumza kuhusu siasa ya ujamaa na kujitegemea kwa kiasi kikubwa, baada ya kufanya tafakuri kuona kwamba taifa letu limepata uhuru, lakini kuna watu wachache wananufaika na uhuru huo. Kwa hiyo ipo haja kama taifa kukaa chini kutengeneza kitu ambacho kitafanya watu wengi wanufaike na uhuru tulioupigania au tulioupata. Kwa kuondoa uchumi mikononi mwa watu wachache na kufanya uchumi miongoni mwa watu wengi, na ndio maana siasa ya ujamaa na kujitegemea iliweka uchumi chini ya mikono ya wananchi, wakulima na wafanyakazi, ambao ndio tabaka kubwa la watu. Sasa Azimio, na ukiangalia ACT Wazalendo imetafakari upya tena kuhusu Azimio la Tabora, imekuja kuhusu Azimio la Arusha yenyewe, chemchemi yake, andiko lake kuu la ACT Wazalendo ni Azimio la Tabora. Msingi wa Azimio la Tabora ni azimio hili la Arusha. Sisi wakati huo tuna challenge KC Zitto Kabwe mwaka 2000 nadhani na 17 18, wakati tunaadhimisha miaka 50 ya Azimio la Arusha, tulimwambia KC kwamba unajaribu kulipodoa Azimio la Arusha, kulifanyia cosmetics, kwa sababu unajaribu kulegeza legeza vitu ambavyo azimio ilikuwa limenyoosha. Kwa ulikuwa mjadala mzuri sana. Mzuri, viongozi wetu ni watu ambao wanapenda mijadala. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba msingi ule wa kuanzishwa Azimio la Arusha lilibidi lifanyike Tabora, lakini kaenda kuzinduliwa Arusha. Kwa hiyo ACT inatafakari upya tena kwamba nchi yetu bado uchumi huu unashikiliwa na watu wachache. Kwa hiyo hadi sasa tunapozungumza sisi, chemchemi kubwa ya ACT Wazalendo ni Azimio la Tabora. Sasa azimio kwa maoni yangu lilifanya kazi kubwa sana ya kupunguza utabaka wa umiliki wa uchumi katika nchi yetu na kufanya wakulima na wafanyakazi kuwa na nguvu kwenye nchi hii kuliko wakati mwingine wowote. Na ndiyo maana baada ya watu ambao ni vibopa au walioitwa wabenzi na baadhi ya wachambuzi kuona hawanufaiki, walilihujumu Azimio la Arusha na baadaye Azimio la Arusha kuja kudondoka miaka ya 90 kufuatia hotuba ya rais wa wakati huo ndugu Ali Hassan Mwinyi katika hotuba yake ya Zanzibar. Sasa nadhani historia ni ndefu, kuna mambo ya miongozo wa mwaka 71, miongozo wa 81. Ni muhimu sana ya mambo kuyafanyia tafakuri, kwa sababu wakati huo chama kilikuwa kimoja. Kwa tunavyojadili, kwa mfano mwongozo ulikuwa wa tano wa 71, mwongozo wa 81 ni maandiko ambayo ni maandiko ya kitaifa kwa ujumla. By the time hakukuwa na vyama vingi, kwa ni ambayo yalikuwa yanasaidia kusukuma Azimio la Arusha na kujitafakari kama taifa, hasa hizi azimio, huu mwongozo wa mwaka 81. Sasa tuache kwenye historia. Tumesema hii ya mwaka 95 ambayo ilikuja na ndugu marehemu Benjamin Mkapa haikuzingatia sana maoni ya Watanzania wengi. Pengine nadhani na hii inayotengenezwa haitazingatia.
Maoni ya Watanzania wengi, ila kikundi cha wasomi wachache ambao watashape hayo maoni yenyewe. Sasa mimi najiuliza kama ambavyo ameuliza moderator, haya yaliyowekwa kwa mwaka 95 mpaka 2025 yamefikiwa wapi? Kwa sehemu kubwa haya masuala hayajafikiwa, lakini uchambuzi wa kitaalamu ambao ndio unawekwa mikononi mwa wasomi utaonyesha pengine ni asilimia zaidi ya 80 haya mambo yameanza kufanikiwa. Lakini nenda chini, nenda kaangalie, utakuta kwamba hali bado ni mbaya pengine kuliko ilivyokuwa mwaka 1977 wakati Azimio la Arusha liko linafanya kazi yake. Kwa mfano, hiyo inaitwa high quality livelihood, kwamba maisha bora, ambao umekuwa wimbo wa kikampeni kwa wanasiasa kwa miaka yote. Kimsingi hapa tumepigwa. Ripoti zenyewe za serikali inaonyesha kwamba hali ya umasikini leo hii mwaka 2024 ni mbaya sana. Asilimia 26 ya Watanzania, 26.4 ni masikini, wapo kwenye mstari wa umasikini, asilimia 26. Kwa karibu Watanzania milioni 15 kwa mujibu wa sensa ni masikini. Lakini dira hii ambayo ilikuwa inataka tuwe na maisha mazuri inakaribia kukoma baadaye mwakani, mwaka 2025. Na umasikini, kwa bahati mbaya, kuna umasikini wa chakula bado hii nchi na umasikini wa chakula, utabaka mkubwa. Utaona kuna ukanda wa magharibi karibu nchi tano ni masikini sana kuliko nchi nyingine za huku kama Dar es Salaam na Kilimanjaro. Kwa hiyo kimsingi tunapotaka kufanya hivi, mimi naona tuwe na muda wa kutosha, wakati mwingine hata kama sio sasa, ambao tutachambua kipengele kwa kipengele kuona kwa namna gani haya mambo yana reflect hali halisi ya huku chini. Kwa hiyo mimi naona kwa kiwango kikubwa hatukufanikiwa. Kuna hatua zimepigwa kwa sababu watu wanafanya kazi kubwa, kuna hatua zimepigwa, lakini mafanikio hatujapata kama taifa, na ipo haja ya kuongeza jitihada. Kwenye eneo la elimu mtafahamu kwamba sasa hivi kuna mchakato wa maboresho ya mitaala, na hili swala amezungumza moderator, aliuliza swali mara ya kwanza. Serikali yenyewe imeona kwamba elimu yetu haijatupeleka mahala, kwa hiyo wamefanya maboresho ya hiyo mfumo wa elimu, angalau kuleta sasa mfumo ambao pengine unaweza kutusaidia kuzalisha watu ambao wanaweza kuwa wataalamu. Kwa hiyo ukitafakari tu kwamba tangu 2014 sera ya elimu ilipopitishwa mpaka sasa hivi 2024 wameona hapa elimu kuna kitu ilikuwa imepoteza, wanajaribu kufanya tena. Sasa tunapoenda kutengeneza hiyo sera, tunashatengeneza sera ya elimu, tunatengeneza tena National Development Vision hadi 2050. Hii elimu itaendana na hiyo sera tunayoenda kuitengeneza. Kwa unaona kama taifa kuna haja ya kukaa pamoja zaidi na kujadili zaidi, kuona kwa namna gani haya yanayosemwa yanaweza kufikiwa, lakini kwa kweli mengi hayajafikiwa. Asante sana.
Asante sana kaka Mshenga. Nilisema namkaribisha kaka, kabla sijamkaribisha Mshenga amekumbusha kitu kikubwa sana. Ukisoma ukurasa wa 64 wa Azimio la Tabora, kati ya andiko muhimu sana la chama cha ACT Wazalendo, unakutana na hotuba nzuri sana ya kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe, na ukishuka ukurasa wa 68 alikuwa anaongelea utawala wa sheria na anasema jinsi ambavyo kama nchi tunakosa uwajibikaji. Na ukisoma jambo la pili kama sikosei, kwenye yale mambo matano ya Vision 2000 ya majira ya 2000 2025.
Nilikuwa nataka nichangie kidogo kwenye hoja za hii nani iliyopita, hii ya quality life au maisha bora kwa Tanzania. Kusema kweli, maisha yameendelea kuwa mabaya miaka hadi miaka, na ukisoma dependence ratio ya Tanzania kwa sasa inakaribia 90%, asilimia 90. It means kwamba kati ya watu 10 mtu mmoja tu ndo anafanya kazi kwa ajili ya watu 9. Hii ni hali mbaya sana katika uchumi. Ukilinganisha na kidunia, asilimia 40 ni dependence ratio. At least watu wanakuwa 6 wanafanya kazi kwa ajili ya watu 4, na sisi kama taifa tulitakiwa tuwe hivyo. Lakini ukiangalia umri wa watu kufanya kazi miaka 15 mpaka 65 ni asilimia kubwa vijana, zaidi ya asilimia 54. Sasa tulitarajia kwa kuwa wafanyakazi wako karibu asilimia 54, basi Ratio nayo ijenji kwenye 50%, lakini ni kinyume hapo. Kwa nini basi? Ni kwa sababu ukiangalia mfumo wa elimu wetu umeproduce elimu ambayo haiwezi kuapply kwenye mazingira yetu, imeacha vijana wakiwa hawana ajira, na vile vile ukienda kwenye sekta ya afya imeshindwa kutatua au kutoa maradhi kwenye jamii. Imekuwa na watu wanashindwa kuzalisha mali kwa sababu ya maradhi mbalimbali. Kwa bado tunarudi kwenye umaskini kulingana na kila sekta inashindwa produce kulingana na mazingira. Mfano kama kilimo kiproduce haya, it means ingeleta employment kubwa kwa Watanzania na hivyo ingepunguza dependent ratio vile vile. Ningependa kuzungumzia.
Nne, uchumi ukaporomoka zaidi. Mimi nataka kufahamu, je, ule uchumi wakati ulikuwa realistic? Na kama tunakwenda kuandika dira ya 2050, nini tufanye ili tusijidanganye kwenye hasa masuala ya uchumi na kipato cha Watanzania, kwa sababu takwimu zinaonyesha asilimia 26.4 wa Tanzania wanaishi kwenye umasikini wa kutupwa. Kwa hiyo tuongee na waziri kivuli wa fedha, uzuri tunanukia fedha hapa. Kwa hiyo sijali, karibu sana.
Asante. Mimi ningependa kuongea nimekaa.
Karibu.
Kwanza awali ya yote, ukiangalia hii dira ya Mkapa, niite dira ya Mkapa kwa sababu ndio bado tuko nayo mpaka sasa hivi. Hii dira ya Mkapa kiuhalisia ilikuwa ni dira moja nzuri sana. Ukisoma haya mambo matano yaliyokuwa yanatakiwa yatekelezwe ili Tanzania ifike mahali fulani na sisi tujisikie kwamba ni nchi ambayo Watanzania au wananchi wake wanajivunia kuwa nayo. Lakini nikizungumza swali nikijibu swali la Shangwe, nimegusa sana kwenye hii issue ya high quality livelihood. Lakini je, sisi kama Watanzania tuna hii high quality? Na ukiangalia kwamba mambo yote yaliyokuwa yanapangwa, hata ukiachana na hizi sijui good governance, peace, sijui vitu gani, vyote hivyo vilikuwa vinalenga pale pale kwamba Mtanzania awe na maisha bora, kwa sababu maisha bora ina include hivi vitu vyote ambavyo vilikuwa vimepangwa vitekelezwe. Ukizungumzia kwenye masuala ya uchumi, kwa sisi Watanzania, uchumi wetu tulionao bado ni uchumi unaojikongoja, niweze kusema, japo wanasiasa wanajaribu sana kuuonyesha kwamba ni uchumi ambao umefanya nini, kufanya hiyo projection, na ndio maana mpaka sasa hivi bado tupo mahali hapa tulipo. Ukiangalia tu, ukigusia tu hata swala la elimu, elimu tulioipata mpaka sasa hivi inaonekana kwamba ni mbaya. Ina maana sisi wasomi wote wa mwaka huo 2014 mpaka hapa tulipo, we are useless. Lakini tungekuwa tunasema tunafanya maboresho ya kuangalia mitaala, lakini hayo maboresho yangekuwa ni endelevu kutoka kule ambako sisi tumetoka. Ukiangalia mfano mzuri sasa hivi kuna kipaumbele cha kuipa vyuo vya kati, mpaka sasa hivi wanatoa mikopo, ila angalia tu kipindi baada ya uhuru kulikuwa kuna special schools nyingi sana za kuwawezesha hawa watu ambao tunawaita mafundi sijui manini, na walikuwa wanapewa vipaumbele kweli. Angalia tu mfano mzuri kwenye masuala ya nini, kwenye masuala ya kilimo, tulikuwa tuna projects nzuri sana ambazo hizi zote zilikuwa zinamwangalia mkulima, lakini kutokana na kutokuwa na uendelevu wa projects ambazo sisi Watanzania tunatamani ziendelee, ndipo ambapo kunatufikisha hapa sasa hivi. Anayeingia rais anakuja na ajenda yake, kila rais anayekuja anakuja na ajenda yake. Ukichukulia mfano mzuri, Kikwete alikuwa na hii ajenda ya kujenga shule kila kata na kuweza kuajiri walimu kwenye hizo shule na kuboresha miundombinu ya shule. Lakini baada ya Kikwete akaingia Magufuli, akafuta ile kuajiri walimu. Hata hizi shule ambazo zilikuwa tunaona zilikuwa zinatengenezwa zikawa na zenyewe zimedorora. Sasa hivi amekuja Samia, ameamka, Na kwamba kuboresha sijui elimu, kujenga hizi elimu za msingi, kujenga elimu za sekondari, sijui wapi na wapi. Lakini je, Magufuli angechukua kile kijiti cha kuboresha hizi miundombinu ya elimu alipokuwa ameacha Kikwete mpaka hapa sasa hivi sisi ambapo tuko, unadhani elimu ingekuwa hivi ilivyo sasa hivi? Unadhani tungekuwa tena tunazungumza masuala ya kuboresha elimu au ya kuboresha miundombinu? Tungekuwa tumeshalimaliza. Kwa sasa hivi naomba niishie hapo, nitazungumza baadaye niweze kuwapa nafasi watu wengine wazungumze.
Tumefikaje hapa? Nimeuliza swali kwa sababu ukisoma Azimio la Tabora hilo hilo, sisi ni wana ACT Wazalendo, lazima tujivunie maandiko yetu. Mwanzoni kabisa mwa hotuba ya kiongozi wa chama alisema yeye angeishi miaka yetu ya sasa hivi huenda asingesoma, kwa sababu miaka aliyozaliwa yeye kasoma shule bure kuanzia sekondari na primary mpaka anamaliza chuo. Lakini sisi tuna ile hadaa ya elimu bure ambayo kiukweli nyuma ina michango ambayo inazidi ada. Kutoa hapo tu kwenye ahadi yetu kwa Watanzania ambayo Ndolezi alisema pia tukiwa tunakwenda kufanya reflection tuiangalie na yenyewe. Kati ya kitu kikubwa ambacho tunacho na tunajivunia nacho ni hifadhi ya jamii kwa wote. Ni sera ambayo inaendesha chama chetu, ambayo hifadhi ya jamii kwa wote ni zaidi ya kupata bima ya afya kwa wote. Tunaongelea kupata mafao kwa kila Mtanzania na inawezekana. Na SAD tulifikisha hadi mikononi mwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tuliona ile sera tukikaa nayo ndani haitotusaidia wenyewe, twende tuipeleke nje ili itoke kasaidie Watanzania, lakini wameiweka pembeni, wakaja na ya kwao. Tumefikaje hapa? Swali la kwanza. Swali la pili, ukiwa unakuja kumaliza kila kitu, natamani nisikie wewe unafikiri way forward ni ipi, ili kwanza kuhakikisha vijana wengi tuna participate kwenye uandishi wa Dira 2050 na kutoa mawazo mazuri mengi tuliyoyatoa hapa na zaidi. Na jambo jingine la mwisho, je, tunawezaje kuhakikisha maoni yetu yanaingia kwenye uandishi wa hiyo dira? Kwa sababu unafahamu kwamba watu wengi huwa wana shida, yani tuna shida ya Tanzania, tunapeleka maoni, wanaweka kapuni, wanakuja na ya kwao. Lakini sisi ni vijana, tuna nguvu, ni wengi. Wewe kidogo kama unaweza ukajibu, tunawezaje kuhakikisha haya tunayoyatamani kuelekea onekane kwenye dira yanafanyika? Zamani imekutwisha mzigo mkubwa, huenda hayo maswali hata kumuuliza Kitila na pia naye asiwe na majibu, lakini kidogo ukitoa hints mbalimbali zitatusaidia vijana. Karibu kwa wasilisho lako na majibu, na nitakupa muda mrefu kidogo zaidi. Karibu sana.
Asante. Ni ideas ama ni maoni kwa upana yao yale ambayo tunasema haya yanatosha, yaani si imeeleweka katika hilo. Lakini kwa upande wa mpokeaji vile vile anatakiwa awe tayari kupokea. Nakumbuka kuna nyakati fulani, nadhani nchi yetu tunaelewa wote, kuna kipindi tuliwahi kuombwa kutoa maoni, eh? Tunatoa maoni lakini the end of the day kumbe watu tayari wana ya kwao, yaani kwamba walishaandika pembeni, wanasubiri tu basi tukamilishe shughuli iende. Kwa hiyo utayari wa wale wanaopokea vile vile kupokea new ideas kutoka kwa watu unahitajika kweli kweli. Nadhani kwa hiyo nimejibu katika sehemu hizo mbili. Tumefikaje hapa? Kipindi wanaadhimisha hii Vision 2025, kama kuna nyakati ile mipango ya awali iliwahi kusemwa ni kipindi hiki, na watu walikuwa na ideas nyingi kweli kweli. Nilikuwa napitia hapa wanaelezea ni kwa nini vision za hapo katikati hazikufanikiwa. Moja vitu walikuwa wanasema, wakasema hao watu walikuwa na donor dependence, yani mambo yao hawakuwahi kuyafanya wenyewe, yani walikuwa na donor dependence ndani yao, ikawa ni sababu.
Lakini nyingine akasema ni a weak and low capacity for economic management au management. Kwa hiyo hao watu wakaamini pia wenzao kama hii jamani, usimamizi ulikuwa katika viwango vya chini kweli kweli. Lakini akasema failures in good governance report, yani tunakaa sisi watu, mimi binafsi huwa sitegemei mema, yani unless wenzangu mshavuka hiyo hatua. Lakini kila ripoti inaposomwa, CAG anaposoma report, mimi akilini mwangu nasema nikasikilize aliyeiba ni nani na ni nani ametukwamisha, kwa sababu that is the story of the day. Yani hicho ndio tulichozoea. Kwa utagundua bado tuna tatizo lile lile ya usimamizi wa vitu vyetu na good governance ni vitu vinavyoendana, ni vitu vinavyoendana. Kwa nilikuwa natamani niafikishe. Unajua Afrika ina challenge moja. Sisi Waafrika wengi tunapenda kuongea sana. Dr. Nkosazana Dlamini Zuma akiwa ni chairman good. Lakini inapokuja sasa swala la utekelezaji, hapo ndo tunagombana. Yaani kila mtu ana la kwake ambayo alifanya nini? Halikamiliki hata siku moja. Sasa na sisi tukaja na Tanzania Vision 2025, yaani miaka miwili kuanzia sasa inatakiwa hiyo tumemalizana nayo. Sasa swali inakuja, tumefikia hiyo picha tuliyokuwa nayo? Ni ngumu sana kumhukumu mtu kwa kupitia maoni. Yaani hata mimi ukiniambia Sam niliota, yes niliota, ni ndoto yangu. Lakini huwezi ukanihukumu kwa habari ya ndoto jamani. Ama kweli unafanyaje? Yaani hata mimi mwaka huu kipindi unaanza, this is December, lakini ungekuja Januari nilikuwa na vitu. Yaani mwaka huu nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya. Lakini ilipofika December sasa hivi mimi mwenyewe najionea aibu kujiassess kwamba nimefikia wapi. Kwa hiyo unagundua haya ilikuwa ni maono. Like tukifika 2025 nchi yetu itakuwa wapi? Sasa swali inakuja, kwa kuwa haya ni maono, tuyaachie hapo? La, kinachotufanya sisi tuwahukumu, kuna kitu tunaita zile, unajua maoni au maono, sema maono, nadhani ndio lugha sahihi, ama dira. Dira inapimwa kupitia plans ama mipango. Baada ya 2000 kumekuwa kuna mipango mitatu ya implementation. Mpango wa kwanza umeanza 2010. Si unaelewa kitu hicho?
Yes.
Na huu mpango wa kwanza ulikuwa na uhusiano wa karibu na habari ile ya kina Mkukuta. Umeelewa kitu hicho? Na hao walikuwa na vitu vyao hapa. Wakaja na habari ya universal primary education huko ndani, na wakatuambia vizuri kwamba watafanya nini. Unajua universal primary education haikuishia kwa habari ya watu kuitiwa. Walisema elimu itakayotolewa iwe ni elimu ambayo itasaidia ukuaji wa uchumi wa wananchi. That was the concept. Si habari ya kumsomesha mtu akamaliza miaka 7. No, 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 no. Hiyo haijai kuwa hoja ya elimu duniani kote. Yaani lazima impact kitu kwa mtu, unasema sasa hii ni complete education. Sasa hicho ilikuwa ni moja ya mpango mkakati toka wa kipindi kile. Sasa ukija katika ripoti ya nakimbia ili nimalize tu, sorry, mvumilie. Ukija katika huo mpango wa miaka 5 kwa kuanzia 2010 to 2015, huu unaonekana umefeli, si ndio? Na wanasema kuna baadhi ya maeneo wamefanya vizuri, lakini kuna maeneo mengine hayajafanyika vizuri. Anasema implementation was below the set targets. Ndio ile habari tuliyoisoma kule, habari ya usimamizi, hiyo hiyo inajirudia. Anasema the major challenges identified by the evaluation of hiyo FIDP ya kwanza ina include nini? Financing, ndio hali ile habari bado tuko kwa donors, lakini anasema financing ya pili anasema ni poor performance in management and efficiencies in the business environment and risk in execution. Unajigundua tunarudi kule kule kule. Lakini ukija kwa mpango wa mwaka 2016 mpaka mwaka 2020, Sasa mimi nilikuwa interested kuona unasema ile mafanikio. Wanasema infrastructure zimefanyika, of which hauwezi ukasema moja kwa moja kwamba hazikuwepo. Mimi na bibi yangu huwa nikikaa naye huwa najifunza vitu vingi. Huwa ananisimulia kipindi anakaa hapo polisi Kurasini.
Mm.
Wanakaa hapo, wanakuja Ocean Road, anakuambia ndugu yangu, yani enzi zetu kutoka Kurasini mpaka kuja hapo Ocean Road ni safari, yani ni kwamba unaagana na watu kwamba naenda wapi? Ocean Road. Umenielewa kitu hicho?
Mm.
Lakini sio hivyo tu, ananisimulia vile vile vipindi vyao. Vile vipindi vinavyoonekana vilikuwa na neema kubwa sana, like nchi uchumi ulikuwa unaenda sawa. Ukikaa naye akakusimulia anakuambia, mjukuu wangu, yani usipende ukazaliwa kile kipindi, sio sasa hivi. Umeona? Mtakumbuka wewe Ndolezi umesha kuchomwa sindano ya kuchangia.
Wachemsha sindano.
Yaani inachemshwa ikiwa inatokota kule, wewe unajiandaa kwa ajili ya kushughulikiwa. You understand?
Yeah.
Yeah.
Hivi ni vipindi, kwa hiyo kuna maendeleo hatuwezi tukayakataa kwamba yamefanyika, lakini tunajiuliza kwamba tulipaswa kuwa hapa.
Yes.
Hilo linabaki kuwa ni swali kwamba stage tuliyofika ni njema, lakini haifanyi nini, haitoshi.
Mm.
Yani like bado, yani we have a long way to go. Na tunaona wanaotukwamisha ndio wao tunawanyoshea vidole, ambia bwana, kweli hapa management ni mbovu, lakini ipo. Sasa kwenye mafanikio yao waliotuwekea, wanasema mafanikio ya kutengeneza zile wanasema project ama miradi mikubwa ya kitaifa. Moja iliyopo ni uwanja wa ndege wa Julius Karume. Wameupanua. Ofichi ukienda wamepanua, yes, lakini tumefikia target ya kuwa na kile kiwanja. Unajua sio kukipanua kwamba are we meeting zile targets, kinatusaidia kwenye uchumi kiasi gani, na baki kwa ni swali.
Yeah.
Wakasema wamejenga bwawa la Mwalimu Nyerere, yaani ni mafanikio, lakini to date haijawahi kuzalisha hata megawatts, lakini is termed kama mafanikio.
Moja. Yeah.
Wanatoka hapo wanazungumzia habari ya reli ya kati SGR, hii SGR hiyo.
Mm.
Hiyo SGR imekamilika sijui mpaka, yani ile itoka sitole ile mavyuma yamekamilishwa mpaka Morogoro is time. Lakini hakuna container hata moja iliyofikishwa mpaka wapi. Kwa utagundua kwenye plan za kwetu tuna fail miserably na tuna kila sababu ya kulaumiana.
Yeah.
Umeelewa kwamba hapa ni kweli tumefanya nini? Tumefeli. Nirudi kwenye habari ya mwisho ya elimu. Elimu, unajua lengo la elimu ilikuwa ni ama lengo la elimu katika jamii yoyote ni kutusaidia sisi kufika mahala, yani tupanuke mawazo tuweze kufanya kitu. Unajua, kwa mfano jamii ya kwetu tunazungumzia habari ya kuna waliosoma na ambao hawajafanya nini? Hawajasoma. Yaani hiyo sio habari nzuri. Yaani unaweza kusema, unajua sisi tuna matabaka mawili, yani like ndio kama kile kipindi cha walikuwa ni matrafiki wana polisi anatuambia tumekusanya pesa mwezi huu tumefika shilingi fulani bilioni sijui ngapi. Mnakumbuka kipindi kile? Kwa ajili ya makosa ya barabarani. Sasa kwa mwingine anaona kama ni sifa, yani kwamba wanakusanya, si ndio? Lakini in a wider picture, picha tunayoitoa kwenye international community ni kwamba Tanzania roads, barabara za Tanzania sio safe kuendeshwa. Yaani kama kuna barabara ambazo sio safe ni za wapi? Ni za kwetu. Kwa nini? We just imagine wanakusanya tu bilioni hizo kama fines na nini. Ina maana hapo ni kila mtu anajiamlia tu, hakuna kinachofanya nini? Kinachofuata. Kwa hiyo tunapozungumzia habari haya matabaka mawili pia sio kitu cha kujivunia. Yaani mpaka imefikia sehemu mtu akasema mimi, yani mimi nawawakilisha wale ambao hawajaenda wapi. Kuna mbunge mmoja kabisa akasema yani mimi nawakilisha wale wenzangu wa darasa la saba. You had hicho kitu.
Yes, we did.
Yani that is not something ambao mtu anaweza kuwa mwenye akili akawa proud of.
Yeah.
Yani ile ni madhaifu. Yani mimi najua mguu wangu mmoja ni mfupi, yes, lakini don't tell me about it. Yani huo ni wa kwangu, niacheni wa nini? Kama nitaweza kuunganisha nitajua nitakachokifanya, lakini don't tell me. Lakini sisi imefikia sehemu tukahisi ni fahari. Yani ukijiassociate na mtu ambaye like darasa la saba ni sifa, mimi ni wa kwao. Guys, if we tukiendelea na hiyo mentality, Ni kwamba hata hiyo elimu hatukuwahi kufikia pale tulipojiwekea. Asante sana.
Asante sana wakili msomi Sam. Tunapoelekea kufikia mwishoni, nikimkabidhi Ndolezi Mike atachangia na kumalizia, na kaka yangu naona anatamani kuongea.
Asante.
Sawa. Wakili ameongea kitu kizuri sana, lakini nafikiri kipindi tunakuja kufunga ndio kwamba hii haijiishia hapa, kunakuwa kuna namba mbili ambayo itakuwa sana sasa ni ku highlight mapendekezo yetu ya vijana wa ACT Wazalendo kwenye vision hii, lakini kipindi Ndolezi anakuja kuchangia, hili ni swali kubwa ambalo huwa ninalo kichwani na nikipata nafasi huwa naliuliza sana kwamba sawa, tulikuwa tuna vision 2000 2025, alivyokuja awamu ya kwanza ya Kikwete kidogo ilifatwa ikatengenezewa na plani na nini. Alivyokuja awamu ya tano akaitupilia pembeni, akaja na mipango na mikakati yake. Maanake ni kwamba hatufati dira, ni makaratasi tukiandika tunayaweka kwenye kabati, tunafanyaje? Tunayafungia. Alafu ili kuendelea nchi yetu, kila mtu anakuja na mipango yake tegemea na regime yake. Sasa hivi tuko awamu ya sita, ina mipango tofauti, awamu ya tano iko na mipango tofauti, ya nne na kadhalika. Je, tunafanyaje baada ya vision 2050 kuja, tuhakikishe vipi itafuatwa? Je, itatengeneza kamati maalum ya kuwa inafanya evaluation kila baada ya muda fulani? Je, tunapendekeza nini kifanyike? Kwa sababu inachosha, kodi za Watanzania zinatumika kutengeneza vision, kuzunguka Tanzania, kukutana na makundi mbalimbali kama watakutana nayo. Na ndio maana kitu kingine muhimu sana ni kudemand ratiba itoke kwa ajili ya kujua wanaanza kukutana na watu wapi, ile tume iliyochaguliwa na lini na maeneo gani, alafu ile kodi yote ya Watanzania pale inayotumika, kesho kesho kutwa tupate karatasi moja likitabu lifungiwe lizinduliwe kwa shamra shamra, alifatwe. Nini kifanyike? Na yule kaka amesema asante, maana yake nikimpa Ndolezi mike atachangia, atafunga, tutatangaza tena awamu ya pili kwa ajili ya kuja kukaa chini na kuandika mapendekezo kama vijana wa ACT Wazalendo. Ndolezi, karibu sana.
Asante sana. Naam.
Sio na
Asante alikuwa anaitaka mic, sio kama asante anataka.
Ah, okay. Aya, kumradhi, Ndolezi utakuja kufunga. Naomba nimpatie mic kaka yangu Mwenezi wa Ngome ya Dar es Salaam ya?
Nimekubali. Asante. Yeah, asante.
Nimepatia sana. Karibu kiongozi wangu, samahani.
Asante bila samani. Asante. Nashukuru. Nashukuru sana ndugu yangu Ndolezi. Kwa jina naitwa Hamidi Omari, ni mipango na chaguzi Ngome ya Vijana kwa Dar es Salaam. Na mambo mawili ambayo nataka kuongea kwa matatu, sababu kuna vitu ambavyo tunapigwa fix kila siku kutoka tangu 95 mpaka 2025. Mkapa aliingia mwaka 95 akaja na sera yake au dira yake ambayo ya Mkurabita. Nafikiri tumeusahau mpango wa kilimo, na kule Zanzibar wakaanzisha Mkuza. Yaani haya mambo nafikiri tuliyasahau kidogo. Kikwete akaja na sera yake nyingine, yani hiyo ilikuwa ni sera Mkapa. Kikwete kidogo akayatekeleza, kilimo kikawa ni chingi, kilimo kwanza, lakini mwisho wake ikawa hakuna wapi watu wakauze. Tulikosa sehemu ambayo tayari ni mifumo ambayo tayari ya kwenda kuuzia, kwa sababu tunatengeneza biashara lakini tunajua soko tutapata wapi, lakini mwisho wake watu ikawa ni hasara, ikawa hakuna sehemu ya kushika. Kwa hiyo hii kidogo ni shida ambayo tayari ilijitokeza. Tukija kwenye amani, tuna amani ya uongo na amani ya uoga. Leo hapa tuseme wana ACT Wazalendo tunataka kuenda Ikulu frontline kumkabili Mama Samia kwa neno fulani ambalo lime nchi kutokana na uchumi jinsi ulivyo, lakini ninachokueleza hatutoki hapo kwenye geti. Nafikiri ishatukuta, yametukuta, yaani tu macho yetu, yani sisi wenyewe tuko hapa hapa, tuliishia hapo na watu wakawa wengine wanarudi ndani, baada tuende mbele, lakini hatukuenda mbele. Lakini ile ni amani ya uongo, kwamba nchi ina amani lakini ni uongo. Wenzetu polisi ni watu wa kutumiwa sana.
Siku zote baada ya walinde amani, pengine wa watu wafuatilie au nini, kuna nini ambacho kinatokea, mwisho wake wamekuwa ni mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Shida nchini Chama cha Mapinduzi, au askari wote au viongozi wote, shida ya chama ambacho tunatawaliwa sasa hivi, mifumo yao wanaitumia sio sahihi. Wao walikuwa na itikadi zao, itikadi yao ni umoja, mshikamano, kupitia itikadi yao ya Chama cha Mapinduzi. Lakini leo ile wakawa wameiondoa. Wakaja leo au atakayesema hivi, mshikeni, kamateni, tieni ndani. Hiyo ni mpango wangu waliokuwa nao wenyewe. Huu uoga ndio leo tunapandishiwa kila kitu. Kila kitu kinakuwa kinapanda kutokana na uoga wetu jinsi ulivyo. Hatuna sehemu ya kusemea. Hata tukisema kwamba tayari watu wanayazungumza, yashikwa hapa, haya tutapokea, yametupa. Kuna ndugu yangu mmoja alisema national agenda. Hii ni kitu muhimu sana. Ina maana kile tutakachokiingiza katika ajenda tunaingiza kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais yoyote atakayesimama atasema kwamba sisi tume ajenda ni 1 2 3, kama viongozi wa Marekani jinsi wanaotawala Marekani. Upo hapa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nchi ya Marekani. Utawafanyia nini wa Marekani? Lakini leo hatuna ajenda hiyo. Kila mtu akija ni sera yake, bwana hii sitaki, naingiza ya kwangu, kwa herini, bye bye, tuonane. Kwa hiyo mwisho wake hatujui tushike wapi, tumshike nani? Ndio kama dada Shangu amesema ni makabrasha tu yanatengenezwa, alafu tunaweka kwenye ukuta, basi yameisha hayo. Tunakuwa ni sera za mdomo tunazozisema, sio za vitendo. Lakini ingekuwa tayari hii ni sheria ya nchi tayari kwamba ajenda yetu ya Tanzania ni hii, hakuna mtu tayari ingepitisha hivi. Kwa nafikiri ni niende kwa jamii ambayo ilielimika. Sawa, jamii imeelimika, wanavyuo ni wengi, lakini leo kweli wamejaa mtaani, wanakimwaga wa kweli 75,000 laki. Ajira ziko wapi? Tunategemea nini kwenye hii nchi? Isipokuwa ni kutengeneza bomu ambayo tayari tutakulipuka baadaye, kwamba tayari mwananchi yule anasoma, wazee wao ni maskini, umaskini wa wazazi, wanagharamika, alafu wanalia kwamba mwanangu nimetumisha shilingi milioni 40, milioni 50, lakini hakuna faida yote ambayo nimeipata. Nafikiri niishie hapo dadangu.
Nikushukuru sana, nafikiri ningekunyima hii mic roho ingeniuma sana. Umeongea kitu kikubwa sana kwamba tungeweza kutengeneza ulazima wa kikatiba wa kwamba hizi dira ambazo tunazitengeneza nchini lazima zifuatwe na kila kiongozi anayeingia. Nafikiri labda ingesaidia jambo kubwa sana. Kaka Ndolezi, ulikuwa unatakiwa kumalizia lakini umenyimwa kidogo. Kuna Watanzania wamesema hapana, siwezi kuja kwenye round table coffee nikasikiliza na kuandika bila kutoa mchango wangu. Basi nitatoa dakika 2 kwa kaka yangu pale Ishika na kaka yangu hapa.
Asante. Kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Anthony Ishika. Mengi yamesemwa, ila mimi nilikuwa najiuliza swali. Je, wakati hii Vision 2000 to 2025 wanaiandaa, they was planned to fail? Nikafikiria nikaona hakuna mtu ambaye anaweka malengo ili afeli. Nikawa najaribu kujiuliza, ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa kimewafelisha? Kilichowafelisha, hapakuwa na ushirikishwaji katika maandalizi na katika utekelezaji. Kosa ambalo hata sisi kizazi hichi ambacho tunazungumza sasa hivi tunaweza tukalirudia, na ikifika 2050 tukawa na sisi tunafanyiwa evaluation kama ambavyo leo hii na sisi tuna evaluation zetu. Moja, nikajipa mfano kwenye ilani ya ACT Wazalendo. Wakati ile ilani inaandaliwa, na ukiangalia ilani za 2020, ilani ambayo inaonekana kwamba ni ndogo, Kile kijitabu ni kidogo, ni ilani ya ACT Wazalendo, lakini ukiangalia content iliyoko mle ndani inagusa real life ya watu. Kwa sababu gani? Ndolezi, unakumbuka ilifanyika kitu kimoja kilichokuwa kinaitwa listening tour. Kabla ya kuandaa ilani, kuna timu ambayo ilienda kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi. Unapoenda pale kwa mwananchi, hauendi wewe na hoja yako, unaenda kumsikiliza yeye. Unajua, tabaka la wasomi hawawezi kuexist kama hakuna tabaka la watu ambao wale wasomi wamewazidi elimu. Sasa ili msomi aweze kusolve challenge ya huyu mtu wa chini, lazima utafika utawasikiliza, utakwambia sisi hapa kwetu miaka kadhaa iliyopita. Nikitolea mfano, mimi nimeenda kijijini juzi, I feel like tears, kwa sababu wakati sisi tukiwa wadogo ndizi tulikuwa hatununui, ndizi zilikuwa zinaozea huko migombani, lakini sasa hivi hakuna mgomba hata mmoja, hiyo iliyoko inaonekana kama lulu. Sasa najaribu kujua wale sasa wale ukifika changamoto zao, wewe una create solution. Kitu kingine ambacho mimi nimekigundua kilichosababisha failures, kwa sababu lazima tuziangalie failures ili tuweze kujua kwamba tunaenda kutengeneza kitu gani. Kuanzia mwaka 2000, je, ni Watanzania wangapi mwaka 2000 waliokuwa wanajua kwamba kuna kitu kinachoandaliwa kinachoitwa Vision 2000 to 2025? Ni wachache, kama ambavyo hata sasa hivi miongoni mwetu tuliokuwa hapa wakati Shangwe anazungumza hapa, wengi tulioko hapa, nilikuwa najiuliza kwenye dhamira yangu, kuna vitu ambavyo huenda labda ulishavisikia, ulishavisoma, lakini hukuviona kwamba viko kwenye hiyo vision. Hawa watu ukisoma mikakati yao huoni kwamba kulikuwa na mkakati gani wa kuremind generations kuhusiana na hiyo vision. Sasa hivi hapa tutatengeneza vision 20 2050, I mean 2050, yes. Lakini tunakuwa na mikakati gani ya hichi kizazi ambacho kiko hapa chini hakijui kwamba kuna kitu kama hicho kinatengenezwa hapa katikati, kabla hatujafika kukiremind kwamba kuna kitu kilitengenezwa kama hichi ambacho ndicho tunachoendelea nacho. Kuna mtoto aliyezaliwa 2000 mpaka leo hajui kwamba wakati anazaliwa kulikuwa na hicho kitu. Kwa hiyo kuna haja moja ya kutoa elimu ya madhaifu, na pili, tunaposema kwamba tunatengeneza Vision 2050, sisi kama vijana kuangalia kwamba ni kwa namna gani tutakuwa na reminding kwa zile generations ambazo hazikuhusika kwenye kuandaa hiyo.
Asante sana. Yaani kadri ambavyo tunasema tunafika mwishoni ndivyo ambavyo mtu akishika maiki anatoa kitu cha muhimu zaidi. Kila kizungumza kitu kizuri sana kwamba tulipokuwa, je, tulikumbushwa tuna dira yetu ama tulipopata kidogo umri ndo inakaribia kuisha sasa ndo tunaisikia. Kwa ni muhimu tuwe tunaenda kutengeneza dira ya 2050 pale kuna mkakati wa kuhakikisha kwanza Watanzania wote wanaijua, lakini pia mkakati wa kuendelea kuikumbusha na mkakati wa utekelezwaji, kama ambavyo nilikuwa nimeuliza swali, je, tutatengeneza tuzindue na ceremony pale kitabu rais akabidhiwa kiingie kabatini kifungiwe, ama tutatengeneza njia gani ama mkakati gani wa kuhakikisha maybe tunafanya evaluation kila baada ya muda na kuhakikisha dira inafuatwa. Kaka yangu alikuwa anakuja na tupata wageni wengine wawili wanatoa mchango wao kidogo, alafu Ndolezi tunatumia radhi keynote speaker utakuja kufunga, maana muda umetutupa mkono. Kaka yangu karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Kwa jina ninaitwa Mbaruku Yusuf. Ni mtu ambaye sina elimu, kihivi kusema nina elimu hapana. Mimi ni mtu ambaye sikusoma kabisa. Lakini katika uhalisia, katika dira yetu hii inayozungumziwa sasa hapa kuijadili, mimi kama mimi ndio kwanza leo nisikia kama kuna dira huko nyuma ilijadiliwa au ilitungwa kwa ajili ya maendeleo mpaka 2025.
Nisikia leo. Kwa mantikio, ili hii dira ambayo wanaichukua kuileta au kuletea maoni kwa wananchi ituletee sisi mafanikio na kizazi chetu au baadaye, ni lazima itungwe kwa kupitia wananchi wenyewe. Ikishapitishwa kwa wananchi wenyewe, sisi dira yetu tunavyotaka, tunataka 1, 2, 3, na haya tunayopitisha hapa yawepo ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, ili yoyote yule atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano aisimamie dira hii. Kama itakuwa sio hivyo, basi ni sawa sana kutunga maji kwenye kinu. Hakuna chochote ambacho kitakuwa kinafanyika kwenye taifa hili. Ili tuwe na hivyo, tusije tukawa kama sisi ambao tumeshapita huko nyuma wajinga wajinga, na watoto wetu pia tukawarithisha ujinga. Ni lazima sisi wazazi wa sasa tushirikiane na serikali, na serikali itusikilize na sisi wananchi kile tunachokihitaji kwenye dira yetu, ili kizazi chetu na kizazi kinachokuja baadaye kiwe na mafanikio mazuri. Sina mengi ya kuongea isipokuwa cha kuchangia ni hicho kwangu kwa leo.
La kwanza lilikuwa ni high quality livelihood, la pili lilikuwa ni peace, stability and unity, la tatu lilikuwa good governance, la nne ilikuwa well educated learning society, na la mwisho lilikuwa a competitive economy capable of producing sustainable growth and share benefit. Sasa tukajiuliza ile vision ilivyotengenezwa kwamba itahakikisha haya mambo matano yanapatikana. Je, tumefikia huko? Kama tumefikia kwa asilimia ngapi? Na kama hatujafikia, nini sababu ilitusababisha tusifikie? Lakini baada ya hapo, wewe unafikiri way forward ni nini ili kuhakikisha tunapoenda kutengeneza dira nyingine basi haitoturudisha nyuma, hatutopata shida tena ya kujiuliza kwa nini hatujafikia, labda probably ijayo tutahakikisha kwamba tunaifanyia kazi ili kuleta Tanzania ambayo tunaiota kwa miaka 25.
Sio mpenzi sana wa kutumia mic, huwa naamini sauti yangu kubwa, lakini leo na mafua. Kwanza niombe msamaha kwa kuchelewa kidogo, nilikwama na majukumu, lakini mjadala mzuri na hizo notes kidogo ambazo nimezipata kutoka kwa moderator Shangwe zimenionyesha namna gani nimechelewa sana, lakini tunachangia lugha.
Chochote tu, just be free.
Okay, so katika yale mambo matano ambayo yalikuwa
Samahani, naomba ujitambulishe.
jamani, hamnifahamu kweli? Naitwa Aika Peter, ni naibu waziri wa TAMISEMI. Mimi nadili na tawala za mikoa. So katika kujadili hii Vision 2025, na nimependa sana mchango wa aliyenitangulia kwa sababu ameongelea vizuri sana na amegusia ishu ya katiba. Kwa hiyo mi naomba nijikite kwenye mambo mawili ambayo ndio huwa napenda kuyasemea. Kuna peace, stability and unity pamoja na good governance. Sasa hii ilikuwa ni dira ya kufikia 2025 kwamba tuwe tuna Tanzania ambayo ina utawala bora, Tanzania ambayo ina amani, Tanzania ambayo ina utulivu na Tanzania ambayo ina umoja. Lakini ni masikitiko yangu katika hii dira sijaona wakiwa wanazungumzia sehemu yoyote ya haki, kwa sababu tunajua huwezi kuleta peace ambayo ni amani, utulivu na umoja kama haujazungumzia haki za msingi, sana sana haki za binadamu. Kwa hiyo kwa dira itakayofuata, mimi nilikuwa ninapendekeza tuone zaidi neno haki likitamalaki kuliko hizi peace and stability and unity. Lakini hii ni 2023, tunaenda kumaliza 2025, tuna mwaka mmoja tu kufikia 2025. Lakini hapa katikati tumepitia kidogo mambo ambayo yakaturudisha nyuma kwenye utawala bora. Kwa hiyo kama tunasema tuna rank kati ya ile A, B, C, D, E, F, I mean, yeah, naweza nikasema kwa sasa tuko C. Sasa dira itakayofuata Ninatamani kama alivyosema ndugu yangu iweze kufungamanishwa na katiba ambayo sio katiba hii bali katiba mpya, na iweze kutuletea miongozo ambayo hatutarudi tena nyuma. Tutoke kwenye C twende tukaelekee kwenye A. Kufikia A sio rahisi, lakini at least tuoneshe kwamba tunataka kufikia pale. Kwa hiyo ya kwangu mimi ni hayo. Natamani hiyo dira ya 2050 ushirikishwaji, nimesikia dadangu Shangwe ameisemea, kwa hiyo naamini mmeisema kwa upana, lakini dira ya 2050 iweze kuangazia maeneo hayo mawili, kwa sababu tumerudi nyuma sana katika kipindi hiki cha miaka 5 mpaka sasa hivi. Asante.
Asante sana. Na leo alafu Ndolezi atatoa mchango kidogo na kufunga session yetu ya leo. Karibu, jitambulishe na mchango wako.
Mimi naitwa Norasco Lazaro Kaitira, ni afisa habari Ngome ya Vijana Taifa. Mimi kuhusu kwanza nafurahi kuwa na mjadala namna hii kwa sababu imekuwa sio kawaida vijana kukutana na kuanza kutathmini namna bora ya kuweza kuleta ustawi kwenye taifa lao. Sasa cha kwanza ambacho nakiona kwenye National Development Plan ambacho tukakiweka ili kufikia 2050 Tanzania iliyo bora, cha kwanza nadhani tunakosea sana kushindwa kutumia demographics na census studies, kwa maana watu wawe wanajua kuna watu gani wanataka nini, mahitaji yao, halafu tutumie taarifa. Mfano tuna taarifa za sensa zile zinaweza zikatusaidia sana kujua tunaweza kufikia 2050 na Tanzania ya namna gani. Kwa cha kwanza watu wazitumie zile taarifa na zilizopatikana kwenye sensa ya 2022 ili kujua aina ya watu tuliokuwa nao. Tunakuwa na wanawake wangapi, age, zile taarifa za age, taarifa za jinsia, taarifa za kiuchumi, taarifa zote zile ambazo tunazo tunaweza tukajitofasiri kwamba sisi ni nchi ya namna gani na tunaweza tukapata nini kulingana na watu tuliokuwa nao. Lakini ambapo sambamba itaendana na masuala ya research, kwa maana watu wawekeze sana kwenye research kwamba sisi tunaweza tukaendelea kwa kufanya nini, tuangalie masoko yanapatikana wapi kwa wakulima na mambo mengine ambayo yanachochea Tanzania bora, masuala ya afya na masuala ya kiuchumi tuyatumie, watu wapewe, wawezeshwe, wataalamu na wasomi wawezeshwe ili wafanye research vizuri, watuletee kwamba sasa Tanzania hii tuliyokuwa nayo inaweza kufikia hatua fulani. La mwisho kabisa ni accountability na democracy. Sasa inawezekana tunaweza tukawa na Watanzania tuko vizuri sana kupanga. Tunapanga vitu vizuri sana, tunapanga sana, lakini hatupati kile ambacho tumekipanga. Unaweza kaambiwa tumeme kuanzia leo hakuna shida kabisa kufikia Machi, lakini ikifika Machi utatengenezewa himizo lingine, kwa sababu nobody is accountable. Kwa hiyo hatuna utaratibu wa kuwajibisha viongozi wetu, na hili nadhani tumejisahau wananchi, labda hatupewi nafasi, lakini nadhani tuna haja ya kudai kwamba kwa nini tuna taifa tunaongozwa na watu ambao wanatudanganya. Na democracy. Sasa democracy tunapata accountability, sababu democracy tutaruhusiwa kuwa na free expression, mtu atakuwa anatoa feelings zake, atakuwa anaweza kukosoa, atakuwa analeta alternative on how government should be accountable kwa wananchi. Lakini kama tukishindwa kuwa na demokrasia ya kweli, kwamba tukawa na uhuru wa watu kutoa maoni yao, kila mtu ana namna ambavyo amejaliwa, ana elimu tofauti. Unaweza kuwa kiongozi mkubwa, lakini haimaanishi kwamba wewe una akili nyingi kiasi kwamba you can decide on the best way, kwamba hakuna siku unakosea. Lakini ukiruhusu mawazo ya watu wengine, utajua kwamba ni wapi ninakosea na ni wapi naweza nikarekebisha. Lakini la kuongezea tu ni kwamba pia sisi kama vijana tuwe na uwezo wa kukosoa au tujitengenezee mazingira ya kukosoa na kushauri katika positive way. Sio lazima ukosoe kwa kuweka neno ambalo litakufanya kiongozi asikusikilize.
Kwa maslahi ya taifa turuhusiwe kukosoa, turuhusiwe kushauri, turuhusiwe kutoa alternative way, lakini in positive, ili tuwe na demokrasia pamoja na ustawi wa jamii ambao utatufikisha 2050 vizuri. Asanteni sana.
Asante sana na mzungumzaji wetu huyu wa mwisho, kabla sijampa keynote speaker kama alivyotambulisha mada amalizie mchango wake na kufunga, katupiga jiwe kubwa sana ambalo ni tatizo kubwa la Watanzania. Tunapanga, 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 lakini kutimiza hatutimizi. Kwa hiyo asante sana kwa mchango mzuri. Niwakumbushe tu kwamba hii round table coffee hii ni session ama ni volume 1. Itakuja kwa volume 2 kwa ajili sasa kwa pamoja tukae tuandike mapendekezo ya vijana wa ACT Wazalendo ambao tutawasilisha kwenye uongozi wa Ngome ya Vijana Taifa kwa ajili ya kutoka nje sasa na kuambia Watanzania sisi kama vijana wa ACT Wazalendo nini tunakiona kwenye kuelekea uandishi wa dira ya 2050. Kaka Ndolezi, naomba nikukaribishe na asanteni sana jamani. Mimi ndo ninafunga virago hivyo. Karibu sana.
ACT Wazalendo.
Taifa kwanza, leo na kesho.
Michango imekuwa mingi na mizuri sana. Nami niwe sehemu ya wachangiaji kwa sababu ile kufungua ikanifunga kidogo kuwapa fursa watu wengine, nami nijifunze kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo kabla sijazungumza kwa kumalizia, lakini ni nami nichangie, nami nachangia bila kuendana mbali au bila kuathiri mchango wa wakili hapa aliyeweza kuchangia kwenye historia ya dira yetu ambayo inakwenda kumalizika. Na tulipokwenda kuimplement effectively mwaka 2000, Mkapa alikuja na hiyo mkukuta. Yaani ukisoma ile document ya mkukuta, ukisoma vizuri utabaki unajiuliza maswali, kwa nini sisi bado ni maskini? Yaani ukisoma ile document vizuri kwa kutulia, utabaki unajiuliza why Tanzania bado ni maskini? Kwa sababu ule mkukuta ulikuwa ni mpango wa kuhakikisha unakuza ile individual economy, yaani uchumi wa mtu mmoja mmoja na kuinua maisha ya Watanzania, ambapo Jakaya Mrisho Kikwete katika utawala wake na akapokea katika kuimarisha ile individual economy, akaja na ile kilimo kwanza katika kuhakikisha na invest kwenye kilimo. Tulipofika 2010 wakatokea maboresho ya phase, wakasema inabidi tu implement kwa kumalizia phase tatu muhimu za mwisho. Mojawapo ikawa ile first five phase ilikuwa ni unleashing growth potential, BB bottlenecking, binding constraints to growth. Yaani ilikuwa 2010 kuja 2015, yaani kuhakikisha yale yote mambo yanayosababisha uchumi usikue na mambo kama ya ufisadi kushughulika nayo ili kuhakikisha uchumi wetu unapiga hatua ya kasi. 2010 2015. Ukaja mpango mwingine wa phase 2 wa 2015 16 kwenda 2021 kwenda 2021 22. Ulikuwa ule mpango ni wa industrialization, mapinduzi ya viwanda, na ndio maana mkaona Dr. Pombe Joseph Magufuli akasema Tanzania ya viwanda. Alikuwa anatekeleza awamu ya pili ya mpango huu wa dira ya taifa, na sasa hivi tuko katika phase ya mwisho ya tatu ya kwenda kufikia hiyo livelihood ya mwaka 2025 kwenda kumalizia sasa dira kwa miaka 25. Kwa hiyo tumefanya hapa reflection, tumepita vizuri sana. Hii ni historical na sasa hivi ndio tuko katika hiyo level, na wakili alitupitisha places of failures na wakakiri kwenye dokumenti zao kwamba wamefika, lakini wamefeli kwa chini, wametekeleza kwa 30%, chini ya 30%. Sasa tunakwenda kutengeneza nyingine, na sisi vijana ACT tumeita hii hapa kama reflection. Kwa hiyo tumefika kwenye reflection, tukasema tu reflect back kwanza, tumetoka wapi? Na nadhani tulipitishana vizuri, na sasa tunataka kuwaza tunakwenda wapi. Mimi kwa mchango wangu baada ya kuona hii historia namna hii, Sehemu kubwa iliyotufilisha bado ni masuala ya kiitikadi na selfishness. Bado hatujatambua kwamba kuna taifa lakini tuna vyama vyetu. Bado tumevibeba vyama kuliko taifa letu la Tanzania. Ndio maana hata watu ambao wana mawazo mazuri, licha ya kwamba yuko chama kingine tofauti, hapati fursa ya kuwa sehemu ya kujenga nchi yake kwa sababu ana mawazo mengine tofauti. Na hapa sasa ni challenge kwetu sisi vijana, tuone namna ya kuweza kuunga mkono hoja ya KC ambayo mimi nikichambua na mantiki aliyozungumza kwamba hakuna haja kwamba tuna tayari tuna national agenda ambayo tumekaa Watanzania wote tumekubaliana hii ndio ile ndoto yetu na tuangalie namna ya kufika huko. Sasa hivi vyama ni madaraja tu ya kuaminika kwa umma, tuje kuongoza serikali. Serikali ni wananchi, sio vyama tena. Na ndio maana ilikuwa ni ajabu kumuona si mwenezi wa CCM anamwagiza waziri mkuu, sio anamwagiza nani waziri yote yule, kama yani anafanya kazi kama waziri mkuu. Yaani haiwezekani kwa tafsiri ya kikatiba tu yetu tulionayo, lakini ni kwa sababu ya mazoea na watu kujimilikisha serikali kuwa ya chama badala ya kuwa ya mali ya umma. Na wakati mwingine ni kwa sababu ya mifumo yetu, ikiungana na hoja ya Aika kwamba mifumo yetu ya kikatiba ambayo imetoa mianya watu kuvunja sheria wanavyojisikia na hakuna mikondo inawachukulia hatua, wanapora uchaguzi. Inakuwa kama nchi ya vyama vingi chama kimoja, yaani vyama vingi ndani yake kuna chama kimoja katika uendeshaji wake. Kwa hiyo pale wamegrab kila kitu, serikali imekuwa kama ni ya chama, kila kitu imekuwa ni cha chama, badala ya kutambua kwamba serikali ni mali ya umma. Kwa serikali ingekuwa ni mali ya umma, mwongozo wake ingekuwa ni dira. Wimbo ungebadilika kutoka ilani. Tunapokuwa tukishika nchi, wimbo ubadilike uwe dira ya taifa. Sasa tunakwendaje kwenye kutekeleza dira ya taifa? Sisi tunaenda kujinadi nini kwa Watanzania? Tunabidi katika utengenezaji wa ilani zetu tunazokwenda kujinadi kwa wananchi zitokane na mawazo ya national agenda. Sasa mimi nitengeneze strategy za kwenda kujinadi kwa umma, nitatekeleza vipi mawazo ya wananchi wa Tanzania? Mimi nitatekeleza 1, 2, 3. Finance mechanism itatokana kwenye 1, 2, 3, na chama kingine kije kijinadi hivyo, ili kikiaminiwa kikishika dola, stori za ilani, stori za ilani ya Chama cha Mapinduzi, stori za nini zinapotea. Kwa mujibu wa mawazo ya Tanzania, dira yetu, wimbo baki dira kuliko ilani zetu. Nadhani tutakuwa tumeipa nguvu dira na tutaweza kutekeleza na wakati mwingine tukapiga hatua. Sasa hiyo ilikuwa ni sehemu ya mchango wangu. Kwa kumalizia, hii ni mara ya kwanza tulikuwa na siku zote mwanzo ni mgumu, lakini umekuwa ni mzuri. Tumepata wahudhuriaji wengi, tuliopo ni wengi, na kwa kweli mawazo yanayotolewa ni brilliant kabisa. Kwa watu ambao tulikuwa tunauelewa, tumejifunza kutoka kwa wenzetu, na mimi pia nimejifunza kutoka kwenu. Sasa hii ilikuwa ni mwanzo na ni wito wangu kwenu na sisi sote kwa ujumla, haya yawe mazoea yetu ya muda wote kwa mambo yanayokuwa yakiendelea nchini, yale yanayolihusu taifa. Tusikubali sisi vijana wa ACT ambao tuna mwamvuli ambao unatukutanisha, tunaenda tukia sawa sawa. Inawezekana hata una uelewa, umepata mwaliko, unaenda una cha kuchangia, yeye ndio kwenda kujifunza hadi ila ya ndio na maana kinamaanisha. Kwa mfano brother.